Amina, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe kwa kuwa fadhili zake ni za milele. Na mtu wa Mungu, leo nimekuja kwako, nimewishi nikupe faida moja ambaye ni swali kila siku ambalo ulikuwa unajiuliza, mtu wa Mungu, ni namna gani ama ni njia gani au ni misingi ipi utumie pindi unapokutwa na matatizo ya magonjwa ama malazi ya kitu fulani. Je, ni maandiko yapi utumie ili ya kuongoze katika juu ya maombi ambayo utayatumia kuyaomba kwa ajili ya kumwomba Mungu akupe uponyaji wa ile homa unaopatwa ama ile shida unalopata ama yale malazi uliopatwa. Leo nitakuja mbele zako kuja kukupa haya maandiko, naye yakawa ni misingi bora ya kusimamia pindi unapopata malazi ama shida yana yote ya magonjwa, yakapata kuwa baraka kwako, yakapata kufungua, kwani utaposoma maandiko haya Mungu atasikia sauti yako na Mungu atakutendea, kwa maana maandiko yanasema si kwa uweza wake, bali si kwa nguvu zake, bali ni kwa moyo wake, asema Bwana. Kwa maana kila jambo unaloliomba kwa Mungu, kila jambo unalolihitaji kwa Mungu, yeye hukutendea, yeye anakujibu, yeye atakupa kile ulichokitaka na kile kipimo cha maombi yako ambayo umeyahitaji, na Mungu ndio atakupa zaidi ya kile kile kipimo cha maombi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ama maandiko ambayo unapaswa kuyatumia ni yapi? Ni haya. Tega sikio lako mtu wa Mungu, sikiliza maandiko hayo kwa makini, nao utasoma kwa peke yako ukiwa sehemu tulivu, pamoja na maombi yako utaambatanisha na maandiko haya matakatifu. Ukishasoma maandiko haya na maombi yako, hakika Mungu atajibu. Soma kitabu cha Zaburi sura 6 kuanzia na mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema: E Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu zako. Bwana unifadhili, maana ninanyauka. Bwana uniponye, mifupa yangu imefadhaika. Nafsi yangu imefadhaika sana. Na wewe Bwana, hata lini? Bwana urudi uiopoe nafsi yangu. Uniokoe kwa ajili ya fadhili zako. Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, nalilowesha godoro langu kwa machozi yangu. Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao uovu, maana Bwana atasikia sauti yangu. Bwana atasikia dua yangu, Bwana atatakabali maombi yangu. Adui zangu wote wataibika na kufadhaika, watarudi nyuma, ghafla wataibika. Atukuzwe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na mtu wa Mungu, fuatisha maandiko hayo, enenda na maombi hayo, Mungu atakutendea na Mungu atasikia maombi yako, ukawe baraka katika jina la Bwana la Yesu Kristo Nazareti. Mungu akawe pamoja nawe, malaika wa Bwana akawe pamoja nawe, Roho Mtakatifu akakusimamie juu ya maombi yako na juu ya hitaji lako, akawe kiongozi bora wa maisha yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amina.